Tunaanza magharibi mwa Kenya ambapo idadi kubwa ya akina mama wanaojifungua wakiwa wachanga vijijini sasa wako na matatizo ya akili, ni kulingana na ripoti ya kundi moja lisilo la kiserikali lililokuwa likitoa huduma za bure za kuchunguzwa na kupeana matibabu na hata kutoa ushauri nasaha kwa akina mama hao kule Vihiga, anavyoarifu mwandishi wetu William Akosi akitufungulia NTV Mashinani.
Kulingana na Ruth Amuko kutoka Maisha Mothers, wamezindua mbinu mpya za kuhakikisha kuwa akina mama hao wanapata chakula kwa bei nafuu kupitia kwa mfumo wa Duka Mothers, pamoja na kutoa ushauri kwao, akitaka wanaume pia kujitokeza na kufanyiwa uchunguzi kwake pia wameathirika pakubwa kiakili.
My call to the government is that we need to embrace mental health and accept that it's a challenge that we have. So we need to channel more funds in prevention.
Wengi wa akina mama na wahudumu wa afya vijijini sasa wanataka serikali kubuni mbinu mpya zitakazowasaidia akina mama hawa wanapokuwa wajawazito na hata baada ya kujifungua, wanaume wakitakiwa kuandamana na wake zao wanapoenda hospitalini kujifungua na hata kuwasaidia kufua na kupika.
Mama amezaa, anataka kufua nguo, anataka kulisha mtoto na hana hiyo pesa ya kushughulikia huyo mtoto.
Mtoto huwa anakuwa mgonjwa na gharama kwa barabara ya usafiri inakuwa ngumu.
Nikiongelea upande wa SHA, unapata mama anaambiwa arejeste mwaka mzima, na huyo mama ukimwangalia vizuri hana vile anaweza pata hiyo pesa.
Kama wataweza kupata chakula kwa bei nafuu, itakuwa rahisi hao kujikimu kimaisha.
Kupata hizo diapers, na mnaelewa tu kwa nursery una change mtoto diapers after 3 hours, na diapers hiyo wakati ilikuwa 150. Kupata hiyo 150 ni shida, kupata sabuni ni shida, na pia iliniathiri.
Msituache munapotupachika mimba, ila mwandamane na sisi wakati wa kubeba mimba hiyo, tunapoenda kujifungua na hata tunaporejea nyumbani, ili muweze kutusaidia kwenye majukumu haya hadi tutakapopona. Ndiyo kauli ya akina mama wachanga ambao wako kwenye ndoa, wakidai kuwa matatizo ambayo wanapitia yanasababisha wao kuathirika na afya ya kiakili. William Akos, NTV Mashinani, Kakamega.